Josephat Constantine Malale. Kwanza tu niwashukuru tena kwa kunikumbuka siku ya leo, kwa sababu nimekuwa nikiona msaada wenu sana, na hilo Mungu awabariki sana, endelee kuwabariki pia, sababu hata kipindi cha mwanzo nilikuwa na nyinyi katika sapoti ya mara ya kwanza, nikaenda kupata vipimo ndo nikajua shida yangu kubwa inayonisumbua ni uti wa mgongo ambao umepelekea kuziba mishipa ya fahamu ambayo ndio inafanya nisiweze kusimama wala kutembea wala kuwa na hisia zozote. Kwa mchongo ule nawashukuru, nawashukuru sana, nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Ila tu ningependa kuwaomba tu tena msinichoke, kwa sababu baada ya vipimo kutoka ikaonekana shida hii inaweza ikatibika, ila kwa gharama ya milioni 36 ambapo matibabu yake ni mpaka kwenda India, sio ya Tanzania hapa. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wangu na wadau mbalimbali na nyie wana BNF mlionichangia mara ya kwanza, msinichoke tu, endelee kuniangalia kwa namna yoyote ili niweze kutoka katika hii hali. Kwa kweli inanitesa sana kama mnavyoona hivi, kiuno kishakuwa kigumu, siwezi kukaa vizuri, inanitesa sana. Niwaombe tu, niwaombe tu na Mungu atawabariki kwa chochote, mnisaidie, mniangalie. Maana kwa upande wangu mimi kiukweli uwezo sina, ila kifamilia tumejichanga changa kama milioni 7, ndio ndizo zilizopo sasa. Katika hizi tunaomba tu mtuongezee, mjaribu kunisaidia kwa namna yoyote, kwa sapoti yoyote. Mimi niseme tu asanteni na Mungu awabariki.